Nani ataiwekea mikono zile nyumba za mabati zibadilike, labda ziwe katika mazingira ambayo yatakuwa sio ya kipepo? Lakini kwa vile ambavyo maneno tunasikia Spiritual Ministry yakaanza kufunguka katika mioyo yetu, tukajikuta wenyewe kiukweli tunakaa sana tunaongea maneno yale, na kadri tunavyoongea tukawa tunavuta na vijana wengine. Kiuhalisia ni yanatuponya. Tena yanatuponya kabisa.
Nafunguliwa bila kuwekewa mikono.
Tunafunguliwa kabisa bila kuwekewa mikono, kwa maneno tu. Kwa hiyo tunashukuru huduma ya Spiritual Ministry. Ndio maana sisi kama Wafalme wa Kitaa ni watu namba moja ambao tunahakikisha haya maneno yafike. Kila kijana anahitaji kuyasikia. Tena nawashauri sana vijana wenzangu popote walipo huko mtaani Uswahilini, unaweza ukafika Spiritual Ministry hata kwa kufuatilia kwenye TV. Unaweza. Ni maneno ambayo kusikia tu basi ndio yanatubadilisha. Ndio haya maneno yanatoka.
Mission ya kitaa, wafalme wa kitaa.
Yeah.
Leo tupo na nani?
Tony Brighton.
Brighton. Tony, nimependa.
Tunamuita Tony Blair mtaani, AKA.
Tony Blair. The Prime Minister. Tony Blair mwenyewe, the great. Uko na Tony.
Yeah.
Niambie Tony imekuwaje? Yaani vipi? Yaani Tony vipi?
Okay.
Hebu nieleze.
Tony ni miongoni mwa wadogo zangu ambao pale mtaani walinigusa sana.
Okay.
Yaani katika kunigusa katika mfumo wa maisha, kwa sababu kuna kipindi kuna mdogo wangu mmoja ambaye alifariki katika tukio tu la kuchomwa kisu. Unaona? Alafu kuna kipindi nikaona kuna madogo ambao wengine ambao wanatumia madawa. Unaona? Sasa katika kipindi ambapo Tony tunakutana, tunakaga tunapiga story, lakini kwamba unakuta anapiga chemba, anatumia vitu vyake, mara anakuwa anaadimika. Moja kitu ambacho kawa kinaniumiza, kwa sababu kuna ndugu zangu wengine, wafalme wengine, nikawa nawaona jinsi gani wanavyopotea kutokana na hiko kitu. Lakini how come, namna gani ambapo naweza nikamwambia Tony acha kutumia hiki kitu. Nikajua kwamba kitu kimoja tu, mdogo wangu, kama nilivyokuwa ni wa kwanza kufika kule Spiritual Ministry, nikaona jinsi ambavyo maneno yalivyokuwa yananitibu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa katika mlolongo fulani, japo sijawahi kutumia madawa, lakini tayari nilikuwa ile system ni kubwa sana ya nje iliyokuwa inakuvuta mtu. Umeona? Lakini nikajikuta mbona hii system sasa nimeweza kuiachia. Kwa kama nimeweza kuiachia, mdogo wangu anashindwa kwenda kule, basi nitakaa naye, nitakuwa naongea tu naye maneno ya kifalme.
Yaani katika maana kwamba Tony yeye alikuwa anakula madawa.
Alikuwa anakula madawa.
Kwa hiyo wewe ikawa inakugusa, ni kwa nini mdogo wangu ale madawa?
Yeah.
Kama mimi nimeweza kukwepa kula madawa kwa kusikiliza maneno. Kwa hiyo naweza nikamhusisha Tony pia kwenye haya maneno.
Haya maneno, yeah.
Kwa hiyo ulivyoanza kuongea Tony na Tony na haya maneno, yeye ni nyoka wa kawaida tu.
Yeah.
Anakula tu
Yani nilipoweza kuongea na Tony haya maneno, kwanza tulipokuwa kule nyumbani tunaongea, sema sawa baba mdogo, nimekusikiliza kama mkubwa T control nini. Anaenda, afu nilikuwa naona nje kama kuna picha ambayo haifanyi kazi. Lakini kumbe kwa namna yake yeye mwenyewe kule anaenda sometimes anatumia, lakini yale maneno bado yanakuwa yanamsumbua.
Yale unayomwambia.
Yale ninayomwambia ambapo kuna kipindi nikaona kama hayafanyi kazi, lakini naenda ikifika naambia Tony twende basi Jumapili, siku ya Jumapili nakuta Tony simuone.
Kasikia darasa, anaingia chope.
Sasa maneno kama kwa Tony labda kwangu mimi afanye kazi, akifika kule atafanya kazi. Lakini kuna siku yeye mwenyewe alinifuata akaniambia, Blaza team ya kitu nataka kuachana nacho, nifanyeje? Niende soba, twende nikamwambia hapana.
Tena na mambo ya soba.
Achana na mambo ya soba. Kwa hivyo tu ulivyosema unataka kuachana nacho, umeshaweza kukiacha. Sasa tuanze kuishi haya maneno.
Hebu rudia yeye hapo. Kwa hivyo ulivyosema.
Kwa hivyo tu ulivyosema nataka kuachana nacho, umeshaweza kukiacha.
Una haja kwenda sober house.
Una haja ya kwenda soba, sio unataka twende kwenye yale maneno sasa ukazidi nawe ukasikiliza.
Ukaogelee kwenye maneno.
Ukaogelee kwenye maneno.
Okay. Kwa hiyo ukaja naye club.
Ndio nimekuja naye klabu. Nashukuru sasa hivi tupo pale klabu, hajawahi, yani ni muda katika, kwa sababu mtu anayetumia madawa hawezi kukaa wiki asitumie madawa.
Ilikuwa ikitokea wiki moja hujatumia madawa, nini kinatokea?
Nilikuwa napata unyong'onyi, maumivu ya tumbo, linakata kabisa, vitu kama hivyo vingine ya.
Tumbo linakata, naharisha, natetemeka.
Kwa hiyo mpaka utafute. Ukijidunga
Mimi niko kujidunga
Wewe ulikuwa unagonga ipi?
Ya kwenye sigara.
Ya kwenye sigara
Una Tumeenda kwa kidogo.
Ah. Alafu unakuwa mtu wangu unakuwa Tony Blair.
Naam.
Mwanangu nakusoma.
Kabisa.
King mwenyewe. Mfalme wa kitaa.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ulishajaribu mara ngapi ulishajaribu kuacha? Yaani ukisema bwana mimi bana mimi madawa basi mara ngapi?
Nijitahidi kweli mara nyingi. Nasema naacha kwa muda na kaa ndani ya dakika 5, lakini naona kabisa si kweli.
Tumbo linakata.
Ya, kwa hiyo kuta mwenyewe nateleza, afu na kwa namna nyingine au moja kile anipelekesha yani. Nikiona kitu cha mtu yani kwa nakitolea macho kwamba nikiwa yani kwa sina kitu yani mfukoni nilichokwenda kukamilisha dozi yangu. Kwa hiyo nilikuwa naenda lesi mlege nafanya mambo yani ya sio kibinadamu kabisa kama mkuu.
Sasa hivi una muda gani kwa vijana madawa?
Sasa hivi na kama wiki ya 3 hii.
Wiki ya 3 hujagusa.
Sijagusa.
Na hujaenda sober house.
Ya mtumishi.
Maneno tu.
Maneno na mwenyewe imani na nia
kwamba ndio maneno hayo yani kwamba umesikia tu maneno kwamba wewe ni mfalme, wewe unaweza.
Naam.
Wewe unatakiwa ukae juu sio chini.
Kabisa.
Wewe mtu kabisa. Madawa sio sehemu yako.
Ndio.
We kwa mfano sasa hivi.
Naam.
Tony. Kuna mtu mmoja yuko Mwanza hapa.
Ndio.
Anakutazama.
Kabisa.
Yuko Mwanza. Lakini kuna mwingine yuko nje ya nchi kabisa, Nairobi, Kenya. Lakini ni mtu ambaye hawezi kukaa bila madawa. Wewe unamwambia nini? Yaani unaweza kumwambia nini sasa hivi kuhusu hii hali ambayo sasa hivi imekutokea, ni wiki ya 3 sasa hivi hujagusa na uko poa tu yani.
Kabisa. Ni imani. Imani na nia, ni ukishaamua kuweka nia. Kwamba bwana hichi kitu mimi kidogo nataka nikae nje napo. Usiwe na urafiki sana na wale watu. Usisikize maneno ya watu, vishawishi. Ambavyo vishawishi ndio vinapoteza kwamba namna gani bwana hivi na hivi ya soko twende hivi.
Vipi yani ile rafiki zako walipokeaje? Yani walipokeaje kwamba wewe umeanza kwenda kusikiliza maneno ya Mungu? Yani walikupokeaje?
Walinipokea vizuri. Na walikuwa wanigea moyo. Yeah, walikuwa bega kwa bega na mimi. Na kitendo kidogo niliwafurahisha wenzangu, maana kidogo walikuwa wengine. Walikuwa tayari washanitoa kwenye jamii, yani kwamba niona huyu mdokozi kabisa.
Wakikuona tu
Kitu kama hicho.
Lakini sasa hivi uko mwanana. Kwa kumbe Tanzania bila madawa ya kulevya inawezekana.
Kabisa, kitu kama hicho inawezekana.
Hebu niambie kuhusu hicho T-Control. Tanzania bila madawa ya kulevya inawezekana? Maana serikali inatumia pesa nyingi sana kupigana na madawa ya kulevya. Na ni namna wanawazuia. Mimi naona issue sio kuzuia watu kuleta madawa ya kulevya. Ila mimi naona kana kwamba labda issue ni kupeleka elimu kwa vijana wajitambue kwenye madawa ya kulevya. Wewe hiyo unaitazamaje T-Control?
Yeah, kiukweli kweli kuzuia yule anayeleta madawa ya kulevya bado sio tiba. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja katika mfumo wa maisha ya mwanadamu, kitu ambacho unachomkataza ndicho anachopata mbinu ya kukifanya. Ila kuna namna ya kutambua, yani kijana mwenyewe anapokuja kijana akajitambua yeye ni nini, yeye ni namna gani akikaa na kaa katika kuwa kama yeye. Kwa sababu madawa anachokifanya, madawa hayampotezi yule mtu wa ndani. Madawa yanaharibu system nzima ya mwili wa mtu nje. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kukuta mtu kamwambia huyo anatumia madawa ya kulevya ukashindwa kukaa naye jirani, lakini yule teja, kwa sababu mfano ona Tony alivyoanza alivyoacha, kuna wenzake ambao wanatumia lakini wamefurahi.
Wamefurahi kwamba Tony katoka.
Tony anatoka. Yaani kuna mtu anatafuta namna ya kujitoa lakini anakuta mwili, system ya mwili ndio inakuwa inamzuia. Kwa hiyo sasa kumbe kuna maneno ambayo mtu yakimfungua yule wa ndani akaamini. Kwa sababu system ya nje inamfanya mtu Aiamini sana ndio reality kuliko system yake ya ndani. Kumbe system ya ndani ndio reality yake kabisa yeye kuliko ile ya nje.
kuliko ile ya nje.
Kwa sasa system ya ndani maneno yake ni yale maneno ya roho ambayo ya ukweli kabisa. Hayana vile vificho vificho kama alivyokuwa maneno ya nje. Muda mwingine kama hayana hekima hekima hivi, lakini ndio maneno ambayo mtu anatakiwa ovyo ovyo, kwamba mtu ukimwambia kwamba wewe unaweza kuacha madawa na ukarudi kwenye afya yako bila kunywa madawa.
Ya hovyo hovyo hivi.
Kwa nje haijakaa kihekima sana, lakini kwa ndani ipo hivyo. Kwa sababu mimi mdogo wangu tu tunakaa muda mwingi. Yaani mimi tunazungumza, tunakaa hata siku moja sijai kumuona tu ameingia katika ile issue labda akatetemeka sana, akafanyaje kwa ajili eti atumii tena.
Mnazungumza maneno.
Hapana. Zaidi zaidi kila siku namuona anazidi kuwa anarecover. Kila siku anarecover. Kwa hiyo issue ya madawa, serikali kuachia vijana waongee maneno ya ufalme, wapate elimu ya ufalme, kujitambua kwamba wao ni nguvu gani, nguvu kubwa sana ya taifa. Muda mwingine taarifa hazifiki kwa yule mtumiaji, hata mtumiaji kujua kwamba kiasi gani serikali yake inatumia hela nyingi sana kumfanyia awe salama. Haifiki.
Rudia rudia hicho.
Yaani kuna wakati taarifa ya yule mtumiaji haimfikii kwamba serikali inatumia pesa nyingi kiasi gani kumfanya yeye awe salama.
Haimfikii.
Haimfikii.
Kwa hiyo kwa mfano T Control sasa hivi waziri husika wa maendeleo ya vijana, waziri husika wa maendeleo ya vijana kwa mfano sasa hivi anakutazama, anakusikiliza, unaweza ukamwambia nini wewe kama halisi wa kitaa, yani mtu halisi ambaye unaishi mtaani, unaishi Manzese uwanja wa Fisi, unaishi na watu wanaokula madawa ya kulevya asubuhi, mchana, jioni, na umeshaona mtu kama Tony na wengine ambao hawajaja hapa, tumeshaongelesha maneno ya uzima na yamewatoa bila hata kwenda sober house.
Yeah. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Tony ameshuhudia hapa sasa hivi na wamemsikia.
Ndio.
Waziri husika sasa hivi ukiwa unaongea naye hapa utamwambia nini? Karibu.
Okay. Cha kwanza, sisi vijana tunahitaji kusikia maneno yetu ya roho kabisa ya kutufanya tuwe sisi kama sisi. Kwa hiyo kama sisi vijana tumeanzisha hii kitu inaitwa Wafalme wa Kitaa. Wafalme wa Kitaa tuko tayari kuzungumza na vijana wenzetu, kuwaelekeza katika elimu wao ni kina nani, na baada ya hapo ni namna gani ambayo tunaweza kuishi maisha yetu tukajitafuta, kwa sababu vijana tuna talanta zetu, tuna shughuli zetu ambazo Mungu ametuumba tuje kufanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa ambalo tulilopo. Kwa hiyo sisi vijana tunazo nguvu, lakini hizi nguvu zinakuja pindi tutapoachiwa ule uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kusema leo hii askari asiichukulia akaiona Manzese ni wahalifu. Hapana, Manzese sio wahalifu, ila Manzese kuna vijana wanaishi kwenye system ambazo zimekuwa si salama. Kwa kama system si salama, ili zile system ziwe salama ni wao kujitambua kwamba wao ni salama. Kwa sisi tukishatambua sisi ni salama, tunaanza ule usalama kuweka nje. Ule usalama unapotokea nje kwamba kila kitu kinakaa sawa kabisa. Kwa hiyo ni serikali kutuamini vijana, kuiamini Wafalme wa Kitaa, kuiamini haya maneno ambayo tuna uwezo wa kuzunguka tukazungumza na vijana wengine. Katika kujitambua tu, ufalme ukishafunguka wa ndani, hamna nje kitu mtu kinachompelekesha, kwa sababu kijana ana nguvu, anaweza.
Nimependa ulivyoongea. Ila mimi nataka nikupe nafasi moja uongee na mtu mwingine mmoja.
Ndio.
Specifically yeye.
Yeah.
Siku moja uliniambia, nilikuwa naongea maneno kwa vijana.
Ndio.
Nilikuwa naongea maneno kwa vijana.
Yeah.
Afu ghafla polisi wakaja kukukamata. Unakumbuka ulinipigia simu?
Yeah.
Ukapelekwa kituo cha polisi.
Tulipelekwa kituo cha polisi.
Ikitokea sasa hivi unaongea na IGP, Inspector General of Police, IGP.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu siku ile walikuchukua wewe ukitoa elimu kwa vijana wenzio na wakakupeleka ndani.
Ndio.
Nakumbuka mpaka ilibidi sisi tutumie nguvu kubwa sana kuja kukutoa pale.
Kuto. Ndio, kweli.
Tulitumia nguvu kubwa sana kukutoa pale.
Sasa.
Ukuwa unakula madawa pale, ukuwa nini, ila ulikuja ukazolewa. Na tuseme tu wazi kwamba ilitumika nguvu ya ziada kukutoa.
Unatokea sasa hivi hapo, sasa hivi ulikuwa unaongea na waziri husika wa maendeleo ya vijana, lakini sasa hivi umepata, nikupe nafasi ya kuongea labda na Inspector General Police, ambapo unaweza ukamwambia neno labda ambalo unafikiri linaweza likasaidia katika namna ya kampeni nzima ya wafalme wa kitaa. Yeah.
Okay. Kitu kikubwa cha kwanza, kuna kitu ambacho kimejengeka nje ambapo kwa askari ambao wanakuwa wanatembea sana mtaani kwamba wanakuja kutukamata kwa njia kwamba kwa njia ya muonekano na kutengeneza. Kuna vitu ambavyo vipo vinaonekana vinaendelea mtaani, askari wanakamata watu kwa njia ya muonekano, yani ile appearance tu inamfanya amkamate, akisahau kwamba hawa vijana wanaishi katika mazingira gani. Kwa hiyo kikubwa nachoomba na nachokisema katika ufalme kwa IGP kwamba sisi vijana appearance zetu sio tabia zetu, wala mionekano yetu sio uhalisia wetu, ila kuna mazingira tu ambayo yanayofanya mtu akashindwa kuonekana katika muonekano ambao labda unaweza kusema umewekwa rasmi, lakini urasmi wetu ukishatoka ndani, kama polisi wanakuja nje, polisi waje kwa ajili ya usalama, sio kwa ajili ya kutuhatarisha tufike time, kwa sababu ukweli ambao IGP vijana na polisi imekuwa kama chui na paka, lakini ukiangalia nguvu kazi ya taifa ipo kwa vijana, na hata polisi wanakuja kutukamata mna ni vijana wenzetu. Unakuta kwamba kwa sababu yeye labda kanyoa vizuri, kavaa sare ina bendera ya Tanzania, amekuja na mamlaka hayo, hata kama ufanye kosa na kukamata, ile anazidi kutengeneza sumu. Sumu nyingi vijana zinatengenezeka mtaani kwa ajili ya kuonewa. Akifika hata kama umetii atakupiga. Atakupiga yani kwamba anajua kabisa kwamba huyu kakuwa katika mfumo ambaye hajaenda shule, hajui haki zake za msingi, hajui nini, kwa hiyo anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo appearance zetu sio tabia zetu wala sio uhalisia wetu, ila uhalisia wetu uko ndani. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Wafalme wa Kitaa tunapokuwa tunafanya mission za namna ya kurudisha amani ya mioyo ya watu. So mtu anapokuwa moyo wake una amani, nje amani inafanyika tu, yani inatokea kabisa. Kwa hiyo ni hivyo, tunahitaji tu ule uhuru wa kuzungumza haya maneno, kwa sababu kuna sehemu wa vijana wanatumia, tunahitaji tuingie wafalme wa kitaa, tuingie hata kama sehemu watu wanatumia madawa, lakini ifike time kupata yale maneno yake, akishajitambua ili yale madawa yasifanye kazi kwake, yani akishaacha nao, akibaki kuwa yeye anakuwa yuko free. Free ya mtu akishajigomboa mwenyewe ndani, sio nje. Nje system haipo poa, ila akishaka ndani amejigomboa, nje kote kunakaa uhalisia kabisa wewe kama kijana. Kwa hiyo tuache wafalme wa kitaa tufanye hii kazi popote pale, ili kwa ajili ya kuwafanya vijana wengine wajikomboe. Sisi tunaongea maneno ya ukombozi, hatufanye ukombozi, ila ukombozi uko ndani ya kila mtu.
Rudia hiyo, rudia hiyo. Hilo neno la mwisho mheshimiwa anatakiwa alisikie vizuri.
Sisi tunaongea maneno ya ukombozi, hatufanyi ukombozi. Ukombozi uko ndani ya mtu. Kwa hiyo anaposikia yale maneno ya ukombozi akaingia ndani, ukombozi unafanyika wenyewe, anakuwa free kabisa. Na mtu akiwa free kutoka ndani, amekuwa free kweli kabisa, lakini sio free kutoka nje. Inamaanisha nje kama kuna ulinzi afu ndani hakuna ulinzi, hauna usalama. Ulinzi wa nje hauwezi kufanya kitu chochote. Ndani kuna bomoka, huku nje watu wanalinda. Lakini kama ndani usalama upo, basi automatically nje hata kama ulinzi hamna ni salama.
Ulisema unaitwa Hussein na sasa hivi unaitwa T Control.
Yeah. Ndio.
Kuna mtu mmoja ataenda kwenye itikadi kama za kidini, atasema Pastor Caesar anabadilisha watu dini, anafanya nini? Wewe unaweza ukamzungumzia vipi huyu mtazamaji ambaye ameshakaa kwenye hiyo kwamba kuna kubadilishana dini na nini na dini, wewe unaiangalia kama ni kitu gani?
Okay. Kuna ngazi kuu mbili ambazo katika uhalisia upo. Ngazi ya Hussein naiheshimu sana sana. Yaani naiheshimu sana kwa sababu wazazi wangu waliniita lile jina Hussein kwa mapendekezo yao. Lakini kuna siri moja ambayo ilikuwa iko ndani ambayo Mwenyezi Mungu aliyeniumba, kwa sababu mwanadamu ana ngazi mbili, ana ngazi ya kuzaliwa na ana ngazi ya kuumbwa. Lakini katika vice versa inaweza ukaona kama tendo la kuzaliwa la kwanza, lakini haipo hivyo. Tendo la kuumbwa ndio lilishafanyika La kwanza.
La kwanza.
Kwa hiyo mwanadamu ni yule ambaye anakuwa ana feel ndani yeye maisha anavyoishi na anavyokuwa. Kwa hiyo dini Ni ngazi ambayo naiheshimu sana kwa kuwa ni ngazi ambayo imenivusha kunileta katika ufalme. Imenitoa katika mwili. Ni ngazi ambayo ilikuwa inanielekeza mwili wangu unatakiwa niishi vipi, nitii sheria. Zile sheria zimewekwa kwa ajili ya mwili. Mwili unatakiwa utii sheria hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo nimesoma, lakini kuna ngazi kumbe nyingine kadri ninavyokuwa nikawa naiona zaidi, ambayo ni ngazi ya roho, ambayo huko ni kwenye ufalme, ambapo ndo kwenye neema. Na nilipokuipanda ngazi ile haimaanishi kwamba nimeivunja ngazi ya chini, hapana. Ngazi ya chini ipo, ila mimi nimepanda ngazi nyingine ya juu. Kwa hiyo sipo kwa sisi labda nimebadilisha labda dini, dini ile ni ngazi ambayo iko chini ambayo haiko na mimi. Mimi niko ngazi nyingine ya juu ya kiroho ambayo ya juu zaidi, ambayo huku niliposimama huku kwengine chini nimeshapapita.
Ya juu zaidi.
Ila nikiwa kwenye ngazi ya dini tu bado inatakiwa nipande ngazi nyingine ya juu. Na njia ambayo nimepanda hadi kwenye ngazi ya roho imefika ni imani, ambayo ni mfumo mzima wa maisha ambao tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo T Control ni mtu ambaye yupo kwenye ngazi ya juu. Kwa hiyo unapomzungumzia Hussein kidogo unarudi nyuma, ndio maana ukuta Hussein aliitwa ile jina la wazazi ambao sasa hivi baba ameshafariki. Lakini aliitwa hivyo. Lakini tukizungumza T Control ni ngazi ya milele. Kwa hiyo huyu ni mimi. Kwa hiyo mimi nakwambia T Control ni mimi, sio Caesar nakwambia hivyo, ni mimi T Control. Kwa hiyo Hussein yule mtoto fulani hivi alizaliwa na wazee, mzee Bakari, unaona?
Leo ni T Control aliyo katika imani
T Control ni reality ambayo ipo katika imani.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye anakutazama, amekusikiliza na anawisha, anasema hawa vijana ninasikia hata kufanya nao kazi, nasikia hata kuwasaidia.
Ndio. Sawa sawa.
Angetaka hata kuwasiliana na wewe, namba yako labda unaweza kumpa.
Okay. Namba yangu ya simu mimi ni 0688 26 47 86.
Pole pole tena.
0688 26 47 86. Lakini pia katika mitandao ya kijamii nipo.
Aha. Tupe mitandao ya kijamii.
Kwenye Facebook na page inaitwa King T Control.
King T Control.
Yeah, King T Control. Na kwenye Instagram King_T Control.
Katikati ya kitaa.
Katikati
watu wako kwenye mtandao.
Yeah, tupo kwenye mtandao. Tuna smartphone, tuna peruzi.
Na kudadis.
Yeah.
Anaitwa T Control na Tom. Blair mwenyewe. The Great. Bwana, mimi nikupe mkono bwana. Yaani hiyo kuondoka tu kwenye hayo madude inakupa big up. Big up. Na mtu mmoja kule naye anakupa big up kabisa kwamba Tony, saluti, saluti, saluti. Unajua kuacha yale madude sio kitu cha mchezo mchezo.
Kabisa.
Ni neema ya Mungu.
Kabisa.
Ushaniona eh? Ni neema kabisa ya Mungu.
Kweli.
Namshukuru Mungu kwa ajili yako sana. Nasikia nguvu kufanya kazi zaidi. Miaka ile ningekuwa nasema nisitoe pesa kuja kuwafuata kule, ningepata hasara.
Kabisa.
Unanielewa?
Yaani Mwenyezi Mungu ametenda kitu cha ajabu.
Ningepata hasara. Ningepata hasara ya wewe ndugu yangu.
Kabisa.
Na wengine wengi ambao wana hata T Control leo ningepata hasara yako.
hata T Control huyu sega Ila Wafalme wa kitaa.
leo ni wafalme wa kitaa. Na mpo tayari kabisa kutumika katika taifa.
Kabisa.
Ndugu zangu, najua tunakutanaga na wengi tukiwaangalia tunawajaji vile tunavyowaona, ila hawapo hivyo. Hawapo hivyo. Kuna vitu wamevikosa, kuna maneno wameyakosa. Na hata kwenye nyumba za ibada walikuwa wakikimbilia wakienda huko bado wanatupwa nje. Na hata wakiingizwa ndani maneno wanayoambiwa sio sahihi. Wanataka waambiwe maneno yao. T Control nimemsikia akiongea na mheshimiwa, anamwambia tunataka kusikia maneno yetu ya vijana, maneno ya uzima. Akija kijana kama huyu anakuambia amekuja kwako, alafu wewe unamwambia ni jinsi gani alivyo mdhambi, umeshampoteza. Kwa sababu hakuja alikuwa yani anatafuta faraja, alafu wewe unamkandamiza. Unasema yeye anakunywa pombe, unasema yeye anavuta sigara, unasema yeye sio anavuta sijui kitu gani, wewe umeshaingia motoni, sio umefanya nini.
Mimi sikumbuki T-Control kama nilishawahi kuwaambia kwamba mnavuta bangi.
Hapana.
Sikumbuki kama nishawahi kuambia kwamba mnavuta sigara.
Yaani hata kuoneshwa ile kunyanyapaliwa haijawahi.
Haijawahi kutokea.
Na ndio mmoja vitu ambavyo amazing sana vilikuwa vinatibu mioyo yetu. So tulikuwa tunakuja tuna ile tension kwa sababu tushaenda sehemu tofauti, unaona kabisa
Kwamba mshagonga ndumu zenu za kutosha, mnaingia mnasema hapa sasa tunaenda kuambiwa vitu.
hapa sasa unaendelea kwenda.
Lakini mnakuta mnakuja mnaambiwa love.
Lakini love, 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 tunakumbatiwa. Unajua tulikuwa tunasikia mtu anakukumbatia, unajisikia kumchafua, lakini yeye haoneshi iko. Anakukumbatia. Siku mama Neema alinikumbatia sasa, huyu mama hivi alinikumbatia kabisa. Nakumbuka mtu wa siku ile kuja kutupa mikono wageni, mama Neema akawa kwanza kabisa kuja kunipa mkono mimi. Basi kuna hali nikaa najisikia sasa mkono wangu kwanza sijauosha vizuri. Mama ananukia nukia huyu, lakini anakuja ananikumbatia kabisa. Sikia amani sana, yani mioyo ilifunguka.
Tukasikia raha.
Nikasikia raha.
Ndugu zangu, hawa watu wanahitaji tu upendo, hawana shida nyingine. Ukimuona ameiba simu, sio kwa sababu anataka kuiba simu, ni kwa sababu anatafuta usalama. Anatafuta usalama moyoni mwake. Anaona kwamba akiiba hii simu atapata usalama, na usalama wenyewe atakaoupata ni huu. Ataenda atanunua madawa, ajidunge, apumzike. Anatafuta tu kupumzika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni tatizo, amepata matatizo. Hapo mwanzo T-Control alivyoanza kuongea tu amesema kwamba wao kwa asilimia kubwa ni watoto yatima, ni wengi ni yatima. Kwa hiyo wamejikuta wanakaa mtaani kwa sababu ya ule uyatima. Nawapenda sana. Na hawa vijana wanawapenda sana. Tushirikiane kulijenga taifa letu la Tanzania. Tushirikiane kuijenga ulimwengu ambao Mungu ametupa. Uwe ni ulimwengu salama. Sio salama tu kwa sababu watu wamepotea, yani watu wamejipotea, hawakumbuki wao ni kina nani. Ila kadri tutakapowafikia na kuambia wao ni kina nani, watajitambua wao ni kina nani. Kwenye nani nitamaliza kwa kusoma hilo. Nitasoma scripture moja tu. Nitasoma scripture moja tu afu tunakuwa tumemaliza. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2, nitasoma mstari wa 25. Anasema akiwaonya, mnaanza 24, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha kwa uvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanaye naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu kuijua kweli. Kutubu manake ni kugeuka na kujifahamu. Kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao. Unasikia? Kutubu na kuijua kweli, wapate kupata fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa nao hata kuyafanya mapenzi yake.
Nikijua kweli.
Hawa sio kwamba wanafanya tu, walikuwa wafanyi tu, ila walikuwa kwenye mtego wa Ibilisi. Ila kadri unavyowaambia, anasema ukiwaonya kwa upole, ukiwaonya kwa upole, wanasema mwalimu anatakiwa awe mpole. Kwa hiyo ukiwaonya kwa upole, kwa jinsi ninavyoongea nao hawa ndugu zangu, mimi naongea nao kwa upole tu. Nyinyi ni wafalme, nyinyi ni watu wa juu bwana. Yaani nikiwa nikimshika hapo nasikia ni amegonga ndumu zake za kutosha, au siku amegongo ndo ameamkia nayo asubuhi, lakini akija pale ndio tunapiga story, tunakumbatiana na nini na vitu kama hivyo. Afu simkalikiwa na sifanye nini, ila namuonya tu kwa upole, namueleza tu pole pole. Alafu wanakuja kwenye fahamu zao, wanatubu kwa sababu wameisikia ile kweli. Sababu oh, kumbe mimi ni huyu. Alafu wanaondoka katika mtego wa Ibilisi ambao wamekuwa wametegwa nao, hata hawakuweza kufanya vile wanavyotaka, wakaanza kufanya mambo wanayotaka Ibilisi. Ninawapenda sana. Na kabla sijamaliza, T-Control, hebu nipe kapela moja kwanza.
Okay. Hayakuwa maisha yao, hayakuwa maisha yao, maisha hayo hayakuwa maisha yao, hazikuwa ndoto zao kwenye maisha yao, sio maisha yao, hayakuwa malengo yao. Alizaliwa kwenye familia ilo na kila kitu, wazazi walijaliwa, maburungutu, hakuna aliyedhania, mwisho ndio huku kwenye maisha yake. Mshikaji ambaye sasa amekuwa mkabaji, Badimani Tania Anatumia madawa, amechanganyikiwa, ukimwona huwezi dhania kama ndiye yeye au. Kisa yote ni baada ya kufa wazazi wake, naye alizaliwa peke yake, hivyo okay, yeye ndiye mrithi wa mali zote. Ndipo ndugu zake wakawa wa kwanza kuzifuja mali zake, wakauza nyumba na magari yote. Kumbe sio wema kwenye maisha yake, wamempuna, wanampaka matope, wanamcheka, ndio maana amedata. Da, wako hivyo, sione hayakuwa maisha yao, hayakuwa maisha yao, nawe jifunze maisha hayo, hayakuwa maisha yao, usiwacheke, hazikuwa ndoto zao kwenye maisha yao. Hii dunia ina mambo maisha hayo hayakuwa malengo yao, sio maisha yao.
Wow.
Sio maisha yao.
Safi sana.